Watazamaji wa Bongo5, tuko Dodoma na tumekutana na mbunge wa Mtama Nape Nnauye. Yuko bungeni anaendelea na vikao mbalimbali vya bunge, lakini tumekutana naye kumzungumza mambo kadhaa kuhusu siasa, kuhusu jimbo lake la Mtama na mambo mengi ambayo yanaendelea. Mheshimiwa, habari yako?
Salama tu.
Pole sana kwa kazi.
Asante sana.
Wanamtama wanasemaje?
Wanamtama tunaendelea kuhangaika, kupambana, kutafuta maisha na kufanya maendeleo. Yeah.
Mpaka sasa hivi jitihada mbalimbali za kutoa ajira, kutafuta namna ya fursa kwa wanamtama na mambo mbalimbali yanaendeleaje, miradi?
Yanakwenda vizuri. Nilipoingia nimekuta jimbo la Mtama tulikuwa hatuna kiwanda hata kimoja. Kilikuwepo kiwanda cha korosho ambacho kilikuwa kimekufa, sasa wamekifufua na kimetoa ajira kadhaa. Tunapambana kuanzisha kiwanda cha kuchakata muhogo na ambacho nacho kitatoa ajira kadhaa. Lakini ukiacha ajira za moja kwa moja, lakini ajira za kilimo na vitu vingine ambavyo navyo vitakuwepo. Lakini kupitia wawekezaji sasa umegunduliwa mgodi wa madini kwenye kata moja inaitwa kata ya Namangale ya graphite, na huko nako kutakuwa na ajira nyingi. Kazi yetu sisi na kazi yangu mimi, na ndio ilikuwa ahadi yangu kama mbunge, kuhakikisha kwamba tunawasaidia wananchi wa Mtama wanaondokana na umaskini wa kipato. Na unaweza ukapunguza umaskini wa kipato kwa kuongeza mzunguko wa fedha, na mzunguko wa fedha unaongezwa kwa kuongeza shughuli za kiuchumi, ndio kama za viwanda, hiyo migodi, ukulima ule wa biashara, korosho bei yake msimu uliopita imekwenda vizuri na tunaamini msimu ujao itakwenda vizuri, na tunaamini haya yatasaidia. Tunaangalia pia jimbo langu linapakana na bahari, kwa hiyo kuona namna ambavyo tunaweza tukaitumia bahari katika kuongeza ajira kwa vijana. Kwa hiyo haya ni maeneo machache ya haraka haraka ambayo tunayaboresha ili tuone namna gani ajira zitaongezeka.
Mkoa wa Lindi, tukizungumzia hapa na jimbo lako la Mtama, ni baadhi ya sehemu ambazo wanalima sana mbaazi, na ni kilimo ambacho kimekuwa tegemezi sana kwa miaka hii ya karibuni, tukiachana na korosho kibiashara zaidi. Na sasa na mwaka huu tumekuwa bei tofauti sana. Je, labda kwa jimboni kwako na labda tayari bei zikoje, na watu wamekuwa wakilalamikia bei ni 200 kama sikosei, hilo likoje na limefika kwako?
Kimsingi kwa kweli tatizo la soko la mbaazi ni tatizo kubwa sana. Jimbo langu la Mtama ni katika majimbo yaliyoathiriwa sana. Watu wameshuka bei kutoka 1000 na kitu mpaka shilingi 200 kwa kilo. Na kuna mahali mpaka wapiga kura wangu walikuwa wananiambia wanafikiria kuziacha mbaazi shambani zioze huko shambani, kwamba wana hasira, wameweka gharama kubwa alafu bado hawakupata. Lakini moja ya sababu kubwa ya kushuka kwa bei ya korosho na ya bei ya mbaazi ni kushindikana kwa sasa kwa kupeleka mbaazi zetu ambazo soko lake kubwa lilikuwa ni India. Wahindi wamepiga marufuku mbaazi ya kutoka nje ya India kuingia ndani ya India. Na mimi nimekutana na waziri mkuu na baadhi ya wabunge wa mikoa ya Lindi na Mtwara na tumezungumza. Serikali inahangaika kuhakikisha inafungua, inaongea na serikali ya India ili kuona kama wataruhusu walau kwa awamu, kwa sababu kwa kweli inavyoonekana ilikuwa hatujajipanga kwa soko jingine. Soko letu kubwa lilikuwa ni India. Sasa ile soko lilipoanguka, kwa maana ya kwamba tulipozuiwa kupeleka pale, then soko halipo. Sasa soko likikosekana bei itashuka tu. Kwa hiyo kwa kweli ni katika jambo ambalo inasikitisha sana. Watu wangu wamepoteza muda wao, rasilimali zao, kulima, kuandaa mashamba yao, na bei imeshuka, haijawahi kutokea kushuka namna hii. Ni katika jambo ambalo ni baya, lakini niwatie moyo wananchi wangu kwamba kama nilivyoahidi tunaendelea kupambana kuona kama tutapata masoko mengine, ukiacha soko la India, lakini na masoko mengine. So masoko yakipatikana bei itapanda, masoko yasipopatikana then bei itakufa kabisa.
Na mbaazi kwa maana hiyo huenda ile sasa mwakani wengine wasilime tena kama ndo masoko yamefungwa kabisa. Hakuna jitihada labda za kutafuta masoko mapya ya ndani ya nchi, usindikaji, kwa sababu zinalimwa sana na ziko kwa wingi sana kule?
Na ndio hivyo serikali inachohangaika, moja, kuangalia uwezekano wa kupata mwekezaji ili tupate fomu nyingine ya kuhifadhi, kwa sababu mbaazi ni katika mazao ambayo huwezi ukahifadhi muda mrefu, na ndio maana soko likiumba tu ni balaa kubwa. Sasa namna ya kufanya ni kuvutia uwekezaji ili tupate watakaoongeza thamani, watakaosindika Ili tuhifadhi kwa fomu nyingine ambayo inaweza ikahifadhika, lakini vinginevyo ni kuendelea kupambana kupata soko. Na kwa sababu soko la ndani si kubwa sana, soko kubwa ambalo tulikuwa tunaitegemea ni soko la nje na hasa India. Na mimi nadhani kama Wahindi wenyewe wameanza kujitosheleza kwa mbaazi zao za ndani, pengine ni wakati sasa serikali kwa kushirikiana na wadau tufikirie kutafuta soko nje ya India kwenye nchi zingine za Asia kama China na nchi zingine. Kama tutaweza kupata soko itakuwa ni ukombozi mkubwa, na niwaombe wananchi wasikate tamaa. Ikifika mahali kabisa imeshindikana kupata soko, then itabidi tuzungumze namna ya kupata mazao mengine ambayo soko lake ni kubwa zaidi.
Mheshimiwa Nape, umekuwa ndani ya CCM kwa miaka mingi sana na umekuwa ukipigania chama kwa wakati mwingi sana na mpaka sasa hivi bado uko na unaendelea na maisha na sasa hivi ni mbunge pia. Lakini sasa hivi wengi wanazungumza kwamba eti demokrasia imeshuka, kwamba kuna mambo fulani yanabinywa tofauti na wakati wa nyuma. Ili kwa upande wako unalizungumziaje?
Kwanza ni swali pana kidogo, lakini niseme kwamba demokrasia yote bila mipaka inakuwa ni vurugu, lakini pia mipaka ikipitiliza inakuwa ni tatizo napo. Kwa hiyo nadhani kwa ujumla wake mi nimesoma siasa kama mchambuzi wa siasa, ukiacha kuwa ni mwana CCM kwa maana ni kiongozi, ni mbunge, lakini kama mchambuzi wa siasa nadhani ni vizuri jamii ikaendelea kujadili, kwa sababu pia kiwango cha uhuru au cha kutokuwa huru kinaamliwa na jamii yenyewe. Kwa hiyo kama jamii inasema sana, then nyinyi viongozi mnatakiwa mkae mfikirie, mseme inawezekana liko tatizo. Kama jamii inapiga kelele, tunadhani mambo sio sawa na nini, ni vizuri kukaa. Yani ni vizuri kutoziba masikio, ni vizuri wakasikilizwa. Na ukizungumza demokrasia unazungumzia ushiriki wa watu, ushiriki wa watu kupitia taasisi zao kama vyama vya siasa, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, watu binafsi tu mmoja mmoja anapata uhuru kwa kiasi gani wa kutoa maoni yake, wa kutoa ushauri wake, wa kuchambua mambo, wa kukosoa, kwamba je, uvumilivu uko kwa kiasi gani, na hasa kwa watawala kwamba je, tunao uvumilivu wa kukosolewa na tukakubali wakati mwingine. Kwa hiyo kipimo cha kusema tuko vibaya au tuko vizuri lazima kiwe kipimo cha jamii. Lakini ndio nasema na jamii yenyewe sasa ni vizuri ikasikilizwa. Lakini katika mazingira ya nchi zinazoendelea pia demokrasia ikiwa pana sana inakuwa ni tatizo pia, kwa sababu mnatumia muda mrefu sana kulumbana badala ya kufanya maendeleo. Kwa hiyo nasema kipimo cha kufikia kwamba sasa hali ni mbaya au sio mbaya lazima iamuliwe na jamii yenyewe.
Lakini ni kweli imebanwa unavyoona kama baadhi ya wanasiasa wanavyosema?
Kama jamii haipigi kelele haijabanwa, lakini kama jamii inapiga kelele kiasi cha kufanya cha kucause unrest, kusababisha kutovumiliana, then inabanwa. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, pengine inawezekana watu hatukuzoea nidhamu ya namna hii, ndio maana watu wanapiga kelele. Lakini pia ndio maana nikasema neno la msingi hapa ni kwamba demokrasia bila mipaka itakuwa fujo, na mipaka ikipitiliza itakuwa balaa.
Sasa hivi ukiwa bungeni tumeona pia kwenye mitandao yako ya kijamii ya Twitter ambao mara nyingi umekuwa sana ukiutumia, umekuwa ni unauliza sana vitu kuna baadhi ya comment unatoa kuhusu masuala fulani ambayo yanaendelea kwa upande wako. Kabla ya kuvuliwa nafasi ambayo ulikuwa nayo ya waziri wa habari, haukuwa vile baadhi ya watu wanasema, lakini sasa hivi wanasema umebadilika, kuna namna fulani una react tofauti na ulivyokuwa wakati upo kule. Hili unalizungumziaje?
Mimi nadhani hapa hili na hili nadhani safari nikilieleza litakuwa ndio limemaliza hili swali. Unajua kuna watu wanaanza kumchambua Nape kuanzia kwenye uwaziri. Ukianzia hapo utakosea. Mchambue Nape, mimi nimeingia kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa mwaka 2002 kwa mara ya kwanza, miaka 15 iliyopita ndio nimeingia kwa mara ya kwanza kuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu. Na nadhani nilikuwa ni katika wajumbe wa Halmashauri Kuu ambao ni walikuwa very vocal. Yani mimi ni katika watu ambao na speak my mind, naongea ninachokiamini. Na nilianzia huko. Actually mtu aliyenijua wakati huo ananishangaa leo nimekuwa mpole sana, nimekuwa sisemi sana. Wakati nilikuwa nasema sana. Kama mnakumbuka wakati ule Miaka ya 2003, 2000 mpaka 2008 tumezua zogo jingi tu, mambo ya umoja wa vijana, mambo ya nini. Lakini baada ya pale nikawa mkuu wa wilaya. Mimi ukuu wangu wa wilaya nikaa miezi 8, lakini nenda ukaulize mpaka leo wananikumbuka sana, lakini nikaa miezi 8 tu. Lakini nimekuwa katibu mwenezi ambaye nilibadilisha kabisa hata sura yenyewe ya ukatibu mwenezi. Nafasi ile ilikuwa ni kama vile ni nafasi tu ya kutoa press release hivi na, lakini kaibadilisha. Leo kila mtu anazungumzia habari ya ukatibu mwenezi. Na kama mnakumbuka wakati ule ndio ambapo tulizungumza hata habari za mawaziri mizigo. Sasa leo mtu anayesema Nape siku hizi ndio anasema, nadhani ni perception ya kijinga hivi ambayo ni ya watu ambao wanaanzia baada ya uwaziri. Actually siku hizi mimi nimekuwa mpole, kwanza nimekuwa ukishakuwa ukiwa mtu mzima hivi unapunguza baadhi ya vitu unaacha. Lakini nilipokuwa waziri, unapokuwa waziri unakuwa sehemu ya serikali. Una room ya kwenda kwenye baraza la mawaziri. Sasa ukiwa una room ya kwenda kumshauri rais alafu bado unasema barabarani, watu watakushangaa. Lakini ukishatoka then wakati mwingine forum zako ni ndani ya bunge, mikutano ya hadhara, kupitia hizo social media, kupitia vyombo vya habari, ndio forum zako. Sasa inawezekana wakati nikiwa waziri haya nilikuwa nikiyasema ndani, sasa nimetoka nitasema nje. Sioni wala na hata hivyo sisemi sana, nasema ni mambo machache. Mimi nasema tusilazimishe watu kuwa mabubu. Tuvumiliane tunapoamua kukosoana. Hii ndio kubwa na ndio demokrasia. Usipofanya hivyo then mnataka kuwafanya watu wasifikiri, kuwe na mtu mmoja anafikiri kwa niaba yao. Hii si sawa. Kwa hiyo nasema wale wanaodhani Nape amekuwa mkorofi saizi, nadhani wanakosea sana. Mimi nilikuwa mkorofi sana nikiwa wakati bado kijana. Nimewakilisha umoja wa vijana miaka 15 ndani ya halmashauri kuu ya taifa. Ukiwakilisha vijana wa CCM lazima uwe nginja nginja, vinginevyo watakufukuza asubuhi. Kama wameniamini kwa miaka yote 15 kuwa mwakilishi wao, sio kazi ndogo, sio kazi ndogo hata kidogo. Vijana wa CCM wako wengi, wajanja, wasomi, wajuaji. Sasa kila mara wananichagua mimi tu. Why? Kwa sababu wanajua naweza. Kwa hiyo mtu leo akisema sasa hivi Nape ndio anafanya, wanakosea. Wasimwanzie Nape kama waziri. Waanzie Nape nyuma kabla.
Hali ya usalama wako ikoje? Hivi karibuni kuna tukio limetokea sio la kawaida na wengi wanalifananisha na lile la kwako kwa sababu ni watu wasiojulikana.
Kwanza hii dhana ya watu wasiojulikana ni dhana ya kipuuzi hivi. Ni watu wasiotaka kufikiri. Hakuna mtu asiyejulikana. Watu wanajulikana. Nani hajulikani? Watanzania hawajulikani. Kwa hiyo hii dhana nadhani tusi entertain sana. Isipokuwa watu watimize wajibu wao. Kama kuna watu wamefanya makosa, watu washughulikiwe kwa mujibu wa taratibu. Juu ya usalama wangu binafsi nadhani mimi hili nisilizungumzie sana. Si jambo ambalo napenda nizungumzie. Vyombo vya ulinzi na usalama vitasema hali ya usalama wetu wa Tanzania vikoje, lakini na matukio yatasema. Sababu kuna kusema wewe ambaye umepewa dhamana, lakini kuna matukio kusema kwamba hali ya ulinzi na usalama ikoje.
Labda unafikiria hawa watu wasiojulikana ni maagizo kutoka kwa watu fulani au wanaamua kufanya kutokana na matokeo?
Ndio maana nasema hakuna watu wasiojulikana. Hii ni dhana ya kufurahishana mtaani. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo ina watu wasiojulikana. Ni watu hawataki kutimiza wajibu wao, kushughulika na watu kushughulika na wahalifu. Then unajifichia kwenye kichaka cha watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana kina nani? Leo naenda kwenye mtandao kamtukane kiongozi alafu useme mimi sijulikani, uone kama hawatakutafuta baharini. Sasa kama tunaweza tukamtafuta aliye comment negative, tunashindwaje kumtafuta aliyeinua silaha kumpiga mtu? Kwa hiyo mimi nasema vyombo vya habari na jamii tufanye kazi moja kwanza, tuchome kichaka kinachoitwa watu wasiojulikana kwa kuwataka watu wawajibike kutimiza wajibu wao, ili kila anayefanya uhalifu nchi hii akamatwe, ashughulikiwe kwa mujibu wa sheria. Tukifika hapo nchi itabaki salama. Tukientertain hichi kichaka kinaitwa watu wasiojulikana, watajificha wengi tu, majambazi watajificha huko, vibaka watajificha, kila mtu atajificha huko. Ndio maana sasa hivi imekuwa ni utani, mtu anakuzaba kibao anasema umepigwa na mtu asiyejulikana. Inawezekanaje? Haiwezekani.
Tukizungumzia tukio kama la Lissu hivi karibuni ambalo limesikitisha sana watu wengi sana, ukiwa kama mbunge na lile tukio limetokea Dodoma, pia ni sehemu unaweza kusema salama kwa sababu serikali ndio imehamia na usalama upo huku. Lile tukio unalizungumziaje kwanza kwa ukiwa kama mbunge?
Of course limetushtua wengi, na ndio maana nikasema sasa tuache masihara na maisha. Kila mtu achukua atimize wajibu wake. Kama mna mahali tulilegea tukaze, kama mna mahali hatukutimiza wajibu wetu tutimize wajibu wetu, ili tuhakikishie sio tu wabunge, hata Watanzania ambao ni wapiga kura wetu ambao ndio wanatupa heshima tulionayo, nao wako salama, kwa sababu yako matukio ya utekaji nimesikia Arusha, wapi watu wanakufa, watu wanafanya hivi, watu wanapotea, watu wanafanya hivi. Nadhani haya ni wakati mwafaka yafikishwe mwisho wake. Tuondoe vichaka vya watu wasiojulikana, vichaka vya uchunguzi unaendelea, mchakato unaendelea, wanatafutwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, hawapatikani. Haiwezekani.
Tukizungumzia tu hali ya siasa na mambo yanayoendelea, vitu vingi vinaendelea, wanazungumza kwamba wanasema siasa imebanwa kutokana na matukio namna hii, kwamba ukizungumza unafanywa hivi na watu wengine sasa hivi wanaogopa kuzungumza. Hii ina afya kwa serikali ya kidemokrasia kama hivi?
Kwanza wanaosema wana hofu ya kuzungumza ni nao ni udhaifu wao wenyewe. Mbona mimi nasema? Mbona wako wabunge wengi wanasema? Tusiruhusu dhana hii ijengeke. Tukiruhusu dhana hii ikajengeka, tutaua demokrasia yetu. Tuendelee kuwa jasiri, na Mwalimu atufundisha kuwa jasiri. Mimi nimejifunza kuwa jasiri, na ujasiri unalipa, ili mradi kile unachokisema unakiamini, una hakika nacho. Tuendelee kusema, nchi si ya kwetu hii. Tukinyamaza leo tutakuwa watu wa ajabu sana. Lakini kwamba watu wanabinywa kusema, ndio maana nikasema matukio haya, jamii ina uwezo wa kusema zaidi, ina uwezo wa kuamua zaidi. Na kwa uchaguzi, kwa nchi kama ya kwetu ambayo uchaguzi kila baada ya miaka 5, watu wataangalia, wanaangalia mnakwenda wapi, mnawaendeshaje, mnafanyaje. Kwa hiyo nasema tukitaka kuconclude sasa hivi kwamba kuna demokrasia imebanwa, watu hawana uhuru wa kufanya mambo yao, tusingekuwa hapa eti tungekuwa hatusemi. Lakini watu wenyewe wasijengeane hofu, ili mradi unachokiamini. Na la mwisho hapa kubwa sana katika hili la demokrasia ni watu kuvumiliana. Leo nikikukosoa usikasirike na kuinua bastola, njoo nijibu kwa hoja. Tukiendesha siasa za kujibishana kwa hoja. Mimi nimekuwa katibu mwenezi kwa miaka 5. Nilifurahia sana kazi yangu wakati ule kwa sababu tulikuwa tunajibishana kwa hoja. Asubuhi anaamka Dr. Slaa, jioni namjibu. Kesho anaamka Lissu, kesho kutwa namjibu. Ndio namna ya kuishi. Tuofe mawazo yetu kwenye jamii, alafu jamii wafanye uamuzi. Tusishindane kwa nguvu, tushindane kwa hoja. Na nadhani hilo tukifanya hivyo nchi yetu itaendelea kuwa salama.
Kuna kauli ya rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete akiwa nje ya nchi, alikuwa anawasa viongozi wa Afrika kuhusu swala la demokrasia, kwamba watu wa upinzani wanavyopaza sauti zao wasionekane kama ni watu wakachukuliwa hatua kali sana, wakawa ile kauli imekuwa na gumzo sana na vyombo vingi vimekuwa vikizungumzia. Vipi ile kauli, una comment gani kwenye siku?
Kwanza ni comment kupitia social media, Twitter nadhani. Nilisema mimi namuunga mkono. Ni kweli wapinzani na mimi nakaa nao, napiga nao picha, tunakunywa nao, tunafurahi, tunakula nao ugali. Wapinzani sio maadui. Wapinzani ni wadau katika kuendesha nchi. Na ndio maana kwangu mimi hata swala la Lissu nimepiga naye picha masaa machache kabla hajapigwa risasi. Ni rafiki yangu. Tukikutana jukwani tunashughulikiana vizuri sana. Tukishuka pale tunapeana mkono, tuna peana ofa, tunaweza kupeana lifti za magari, tunaweza kutembeleana nyumbani. Ndio tatizo moja, bara la Afrika limepokea mfumo wa vyama vingi tofauti na ambavyo ulipaswa kuwa. Na ndio maana watu wanagombana, watu kwani mna sababu gani? Mimi leo Freeman Mbowe rafiki yangu, Dr. Slaa rafiki yangu, Lipumba mimi nakwenda nyumbani kwake. Kina Kubenea yeye yuko Chadema, mimi niko CCM, tunapeana lift kwenye gari kutoka Dar es Salaam, kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam, wewe unakwenda mjini, yeye ingia, twende twende twende, tunakwenda. Kina Mnyika, kina nani, wote hawa mi rafiki zangu. Na katika watu wamefanya siasa kweli za kupambana, mimi mmoja wapo. Lowassa rafiki yangu, tumepambana kweli majukwani, lakini he's a big friend of mine, anapiga simu, tunakutana, tunakumbatiana, tunakaa pamoja, mzee Sumaye nani, tunakaa. Na mimi nadhani tukiweka mentality hiyo, Hatutafika mahali pa kuwekeana vinyongo, mahali pa ku. Halafu wakati mwingine sisi tunagombana, huku chini wanagombana, wakubwa wanakuwa wanakaa pamoja wanakula. Leo unaenda Ulaya kule utakuta wameshindana kwenye uchaguzi, na uchaguzi ukiisha wanapanda ndege moja, wanakaa pamoja, wanagonga glass. Sisi huku ndio mnanuniana mpaka mnapunguza siku za kuishi kwa kununiana. Hakuna sababu. Hawa tuwachukulie ni partners wetu. Hakuna siku watatuunga mkono, haipo. Lakini watatukosoa, na wakati mwingine watatukosoa, watapitiliza na maneno ya hovyo. Yale ndio unashughulika nayo, haya maneno ya hovyo acheni, ustaarabu ni huu. Afu mnakaa. Lakini tukichukuliana kwamba ni maadui, ndio hapo tutafika mahali tutaanza kuwekeana vinyongo, kutafutana, kutoana roho na mambo mengine ambayo hayana sababu. Kwa hiyo kimsingi, namuunga mkono Dr. Kikwete, na yeye aliendesha nchi kwa ustaarabu huo. Alikuwa anakunywa nao juisi, anakaa nao, anazungumza nao. Kwa nini hakuwachukulia kama ni maadui? Actually yako mambo Kikwete alifanya wakati wake, hata sisi ndani ya CCM wakati mwingine tulikuwa tunachukia. Mnakuta mahali mmemfix mtu, halafu yeye anaingilia kati anasema mwacheni. Mwacheni aende. Lakini leo inawezekana wakati mwingine tulikuwa tunasikitika, lakini leo tunasema nadhani alikuwa anafanya sawa kwamba sio maadui zetu hawa. Mimi nakumbuka mwaka 2015, I remember this incident. Tulitaka